Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu karibie. Ni siku nyingine hii ya Jumanne ambayo tunakutana hapa katika kipindi bora kabisa cha hashtag. Kama unavyoweza kuona ni hashtag ipo mbele yangu hapa, bango kubwa kabisa likijieleza. Lakini unaweza ukashangaa ukajiuliza kwamba leo imekuwaje, mbona kama studio iko pana sana, haieleweki mwanzo na mwisho ni wapi? Hii ni kwa sababu Mfaume bado anaandaa mazingira ya story ambazo tutakuja kupita nazo hapa, lakini nikukwambie tu kwamba kipindi hiki kinakupa fursa wewe mtazamaji wa kushiriki nasi moja kwa moja hapo baadaye kwa kupiga simu na kuweza kutuma ujumbe mfupi wa message. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinahusiana na mambo mazima ya hashtag ambayo mambo story ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na hasa hashtag hii huwa inabeba story kubwa kabisa ambazo zimeweza kutrend katika wiki zima hili la matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yanatokea katika jamii zetu ambayo yanatuzunguka kwa kila siku katika mitandao yetu ya kijamii. Wale ambao wanatumia simu janja basi wanaweza kupata matukio hayo vizuri kabisa, lakini wale ambao hawawezi kupata simu janja basi hapa katika hashtag ndo wakati sahihi na muda sahihi wa kuweza kukaa pamoja na kuweza kujadiliana haya matukio yaliyotokea yako sahihi, yapoje, tufanyeje, na maoni mengi na michango mikubwa inaweza kutokea katika kipindi hiki cha hashtag. Cha msingi tu ni kwamba kaa karibu na runinga yako, ongeza sauti, alafu tupa mbali remote ili uweze kusikia vyema kabisa, na nikukumbushe pia baadaye utapata fursa ya kushiriki nasi hapa. Lakini mimi ni Idrisa Mwaita, leo sipo na mwenzangu hapa Mfaume, kaka Mfaume, karibu sana.
Brother.
Nakukaribisha.
Uko tayari?
Niko tayari au leo umenuna?
Sawa, hakuna namna.
Karibu.
Itanibidi tu nikaribie. Unajua tulikuwa tunajaribu kupatanisha mahari huku ya kijana.
Ndio.
Kwa bahati mbaya ametaka mahari kubwa sana.
Aha.
Sasa kijana mwenyewe alikuwa anasema yeye uwezo wa kutoa na uwezo wa kutoa shilingi 5,000 tu. Na anataka kuoa.
Hivi kumbe hujaoa? Kumbe hujaoa?
Sio mimi. Tunapatanisha mahari ya kijana.
Mahari ya kijana. Basi naomba karibu tujadili kwa pamoja.
Na huzuni.
Watazamaji wanataka kukuona.
Na huzuni sana. Basi sawa, hakuna namna.
Basi naomba usikitike, alafu ukimaliza utakuja.
Lakini hamna namna. Ngoja niwashirikishe watazamaji alafu nyinyi wataniambia.
Karibu sana.
Asante sana.
Anakutazama sasa hivi mtazamaji.
Mtazamaji wa Africa TV, naitwa Ali Mfaume. Bwana Idris tayari amenitambulisha. Tukukaribishe kwenye hashtag, lakini sababu ya mimi kuchelewa, kwanza sijapenda kuchelewa.
Imekuwaje?
Kuna bwana mdogo anataka kuoa. Sasa jambo halijakaa sawa.
Mambo jambo limekaa sawa. Unajua mtu akitaka kuoa
Tatizo kwenye mahali.
mahari
Kwani siku hizi wanaweka mahali kubwa hivyo? Hawataki vijana waoe.
hivyo hivyo, lakini mimi nimeoa. We kijana chacharika upate hela.
Hivi we sawa, nikikuuliza wewe huwezi kuniambia. Yule bwana mdogo amempenda binti.
Amefanyaje?
Na yule binti amempenda. Sasa bwana mdogo ana shilingi 5,000 anataka kuoa.
Ndio 5,000. 5,000 hii ya kibongo hii
Ya kibongo hii. Alafu sasa wamekubaliana.
nitoe
Ngoja kwanza usitoe. Wamekubaliana na binti. Lakini wazazi hawataki.
Kwani mtaja mahari ni nani?
Si binti kwani mahali si yaani wamekubaliana.
Binti kasema mahari 5,000 kabisa.
Huyu ambaye anatakiwa aoe na anatakiwa kuolewa.
Tatizo nini tena?
Wale wakina mjomba kina nani?
Wataje wanani? Wazazi.
Hawataki sasa.
Inna lillahi.
Wanasema wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji wa Africa TV, mimi nasikitika sana kiukweli kwa sababu ndio story yetu ya kwanza hiyo ambayo tunakwenda kukuletea hapa. Ni story ambayo wiki hii imeweza kutembea sana katika mitandao ya kijamii. Story ikionesha video ya kijana ambaye anafungishwa ndoa akishikwa mkono, akikabidhiwa mke, lakini kwa mahari ya shilingi sio 5,000 sasa, kwa mahari ya shilingi 2,000. Wow, mashallah. Kiukweli unajua kwa nini video hii imegusa hisia nyingi sana za watu?
Ndio.
Kwa sababu hivi sasa imekuwa tofauti sana. Hivi sasa inapofikia umri kijana anataka kuoa, basi wazazi wa binti ama ile familia ya binti wanaweka mahari kubwa sana.
Ndio.
Na ukifanya tafiti, ziko sababu nyingi sana za vijana ambazo zinasababisha vijana hawaoi. Lakini pia swala la mahari pia lipo miongoni mwa zile sababu. Vijana pia wanasema mahari zimekuwa kubwa. Lakini mashallah hii video imeweza kusambaa sana kwa sababu imekuwa ya tofauti. Kijana amefungishwa ndoa, Amemuoa binti kwa mahari ya shilingi 2000.
Ndio.
Idrisa anakuuliza swali.
Ngoja kwanza, 2000 ya wapi?
2000 ya Kitanzania, shilingi 2000.
Ya Kitanzania. Mimi mfalme, acha masiara.
2000, buku ya kwanza, buku ya kwanza, buku ya pili, shilingi elfu hizo 2000, na ndoa imefungwa msikitini.
Watazamaji wa Africa TV wanatutazama. Mfalme, Africa TV ni mwongozo wa maisha na tunawaongoza watu.
Ndo tunawaambia
Usije ukatuletea fix.
sasa, mtu kafungishwa ndoa kwa mahari ya shilingi elfu hizo 2000, kaoa Tanzania hapa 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 Bongo, mtu kaoa.
Mahari ya shilingi ngapi? Wapi? Bongo.
Sasa mimi ndo kwa sababu baada ya kuona ile mahari 2000, kijana akataka kuoa, akamwambia okay, tumeona yule kaoa kwa 2000. Yeye akapanda dawa akasema 5000, 5000.
3000. 5000.
Akapanda dawa 3000 nyingine ikakamilika 5000. Tukataka kwenda kumwezesha saizi, imeshindikana.
Ile kauli ya kwanza kuwa na wawili sinafaa?
Watu wamekataa. Ya kwanza
Kuwa na wawili kwa mahari hii sinafaa?
wewe na wawili. Yani kwamba kama 2000, 2000, 4000. Mtazamaji wa Africa TV, ni story ya kwanza ambayo tunaanza nayo kwenye hashtag kwa siku ya leo. Story ambayo nimekuelezea hapo awali ikimuonesha kijana ambaye amefungishwa ndoa kwa mahari ya shilingi 2000 tu. Kikweli story hii imegusa hisia nyingi sana za watu.
Kwanza tumpongeze, mashaallah, familia pamoja na binti, mashaallah.
Mashallah, ya jambo nadhani familia, binti ni kitu kizuri sana.
Allah wabariki katika ndoa yao na iwe dumu kuliko wale wanatoa mamilioni ya pesa.
Sawa. Kabisa kabisa. Watu mbalimbali wameweza, mtazamaji unaweza ukapita pia, tumeiposti kwenye akaunti yetu ya Instagram kama Africa TV2, unaweza ukaitembelea kule.
Ya naam. Facebook pia ipo.
Katika mitandao yetu ya kijamii unaweza ukapitia ukaiona ile clip ikimuonyesha kijana akifungishwa ndoa kwa mahari ya shilingi 2000 peke yake. Imekuwa ni ya kitofauti sana kwa sababu imegusa hisia za watu wengi kutokana na ukweli kwamba siku hizi naamini hata Idrisa anasema yeye ameoa ila hakuoa kwa mahari ya shilingi 2000.
Mfaume ni ngumu sana.
Hakuoa kwa mahari ya shilingi 2000 huyu bwana. Hakuoa kwa mahari ya shilingi 2000 huyu bwana.
Kwa pesa hiyo mahari ya 2000 napanga hapa mpaka Tanga hizo pesa alizotoa.
Hakuoa kwa mahari ya shilingi 2000. Ulizotoa?
Kwa mahari ya 2000 napanga mpaka Tanga.
Pole bwana. Basi kama ndio hivyo mimi siendi Tanga. Tukapita kwenye mitandao ya kijamii tuone watu wameweza kukomenti vipi kutokana na story hii, lakini pia ni fursa kwako wewe mtazamaji kwa jambo hili wewe unalionaje, wazazi ambao mnatazama hivi sasa, lakini wewe binti ambaye unatarajia kuolewa, uko tayari kuolewa kwa mahari ya shilingi 2000?
Hasa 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 kwa wazazi.
Na mabinti pia siku hizi
Naanza na wazazi. Kwa nini? Wazazi wamekuwa na vikwazo vikubwa sana mabinti zao kuolewa kwa mahari ndogo. Kwa sasa nipo niliona juzi ndio hili.
Sawa, kuna wazazi alafu kuna mabinti wenyewe. Siku hizi hata ukipiga hata story na binti.
Tunaanza na wazazi. Ngoja kwanza. Mfaume, wewe ni mzazi. Binti anataka kuolewa. Kaleta mume wa kumuoa nyumbani, wametambulishwa. Mahari anataja nani?
Ataja binti.
Binti. Sasa binti akitaja mahari, unajua wakati mwingine binti anafahamu maisha ya mtu ambaye anataka kwenda kumuoa.
Ya, kabisa kabisa.
Sawa? Kwa hiyo hawezi kutaja mahari kubwa ambayo itapitiliza, lakini ni shinikizo kubwa la kutoka kwa nani? Kwa wazazi.
Kwa mzazi.
Wewe unatajaje mahari ndogo hivyo? Sisi tumekulea kwa gharama kubwa.
Kwani mnaniuza? Mimi ni bidhaa. Yaani kunielewa?
Hicho ndicho ambacho tunataka mtazamaji wa Africa TV ashiriki nasi hapa.
Mtazamaji atuambie pia.
Ndivyo tunatoa nafasi hiyo ya wewe mtazamaji kuweza kushiriki nasi hapa moja kwa moja. Piga simu uweze kutoa maoni yako hapa au tuongee na sisi kuhusu swala hili la mahari kubwa ambazo zimeweza kutawala katika ulimwengu hivi sasa. Sio kwetu tu Tanzania, ni duniani kiujumla. Mahari zimekuwa kubwa sana kinyume hata na dini ilivyotufundisha.
Na wakati tunasubiri simu yako mtazamaji wa Africa TV, sisi tunaanza kupita na comment kutoka katika mitandao yetu ya kijamii. Tumekwambia kama utataka kupata faida ya kuitazama clip hile, basi unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama Africa TV2 na utaweza kuiona. Lakini hivi sasa tukaanze kupita na comment.
Brightness, huyu ni mwanadada Brightness, yeye kasema pole.
Mwanadada kwanza kacheka.
Yaani kasema pole, yani inakuwaje wewe uolewe kwa mahari ya shilingi 2000?
Unajua maana ya mahari.
Naam Sheikh. Karibu.
Maana ya mahari mimi sidhani kama inatakiwa iwe kubwa sana. Kwa sababu ile anaipokea mwanamke ujue.
Kwa nini?
Kwa hiyo hata ile swali ambalo nilisema mwanzo kwamba kwa nini sisi tumekulia kwa gharama kubwa, baba wazazi wanasema hivyo, wamemlea binti kwa gharama kubwa.
Ndio.
Lakini ile pesa ni kwa ajili ya binti, si kwa ajili yao. Jukumu lake mzazi, aidha huyu binti ataolewa ama hataolewa, ni jukumu lake kama mzazi kumhudumia.
Ndio.
Sawa. Na huyu binti kumwambia mwanaume atoe mahari kubwa sio kwamba unamkomoa, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kuishi naye. Sasa niambie, akupe fedha nyingi alafu mwende mkapate shida nyumbani.
Ama akupe mahari ndogo ambayo itahalalisha, kwa sababu mahari ni miongoni mwa vile yale masharti ya ndoa ili ndoa ikamilike.
Ndio.
Mkamilishe ndoa alafu mkaishi kwa raha na mustarehe nyumbani.
Na sharti kubwa ambalo ili ndoa ikamilike ni mwanamke ndio ataje mahari.
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza tena shekhe, achana na huyu wa buku mbili shekhe. Mimi nilipata kusikia habari kuna mtu kaozeshwa huko, kasema yeye anataka masafu tu.
Masafu bei ghali shekhe. Masafu bei ghali.
Mashallah, masafu bei ghali kidogo, 10,000 na 10,000 nao huko zipo za bei kubwa.
Masafu bei ghali. Naam. Lakini ina fadhila kubwa sana ukiisoma.
Umeona? Huyu wa buku mbili.
Hii ni ya kubeba hii.
Sasa huyu anampaje pole?
Na wazazi tulibebe hili.
Kwa nini huyu anampa pole?
Huyu katoa pole kwa sababu yeye yuko katika ulimwengu wa kidigitali.
Yeye hatokubali buku mbili.
Hawezi kubali buku mbili. Yeye anajiona wa gharama sana.
Mtazamaji, tunasubiri maoni yako kutokana na story hii ya kwanza, lakini huku sisi tunaendelea kupita na comment. Huyu hapa anaitwa Binamur_90. Yeye anasema hakuna cha ajabu hapo. Anasema ndoa ni makubaliano kati ya mume na mke.
Na nikukatize.
Sharti
Tuna mtazamaji. Asalamu alaikum kwenye laini ya simu. Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Hello.
Halo.
Naam, unapiga simu kutoka wapi kaka na jina lako ni nani?
Mimi napiga simu kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza. Naam, jina lako?
Na mimi naitwa Francis, nipo Mwanza na kufuatia kwenye kipindi chenu hapa kupitia TV.
Naam, karibu sana.
Mimi kwa kweli nafikiri kwa lugha nyepesi kusema labda ni surprise na ni ukomavu sasa.
Ndio.
Ni ukomavu kwa sababu unajua mahari watu wamechukulia kama vile ndio mtaji wa kuanzia maisha, lakini ukifuatilia kiuhalisia mahari, hata mtu akikupa milioni mia ngapi hawezi kukidhi kile kiwango ambacho wewe umekitumia kumlelea mtoto mpaka kufika hali hiyo na kadhalika, haiwezi kufika. Nafikiri mahari huwa ni kama shukurani tu, na shukurani sasa huwa haina kiwango. Mimi nafikiri kikubwa ni kuwatakia heri wale wanakwenda kuishi. Hata kama mahari itakuwa kubwa vipi, kama msipowatakia heri maisha hayawezi kuwa mazuri. Hata kama nafikiri kwa sababu tu mahari ni utaratibu wa kula, lakini hata kama ni bure, yani bure tu kwamba mnawapa baraka, nendeni mkaishi, muendeleze maisha, kwa sababu bado watu hao ambao pia wameoana bado mtaendelea kuwategemea kwa namna moja au nyingine, si kwamba wamekwenda moja kwa moja kwenda kumaliza maisha. Mimi nafikiri labda niwapongeze sana wanandoa hao, naamini Mwenyezi Mungu atakuwa katikati yao na ndoa itadumu sana, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi tunakwenda zaidi kwenye kipato na kuangalia nani ana nini.
Ndio.
Mimi kiukweli niwapongeze sana wanandoa hao na Mungu awabariki na wawe na maisha marefu na yenye baraka na wawe mfano katika ulimwengu huu ambao kwa sasa hivi kwa kweli kipato imekuwa ni changamoto. Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina. Shukrani sana brother kutoka Mwanza, karibu sana katika kipindi cha hashtag. Tumeyapokea maoni yako na wao wamepokea kongole hizo. Brother kutoka Mwanza anasema anawapongeza sana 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 kwa sababu wazazi sasa hivi wamehisi kwamba hata ukipewa milioni 200 haiwezi kakidhi au haiwezi katimia yale zile kiwango cha pesa ambacho umemlea mtoto tangu mdogo mpaka akiwa mkubwa.
Mpaka amekuwa kabisa.
Mazuri sana, kaongea vyema sana brother.
Jambo jema. Nadhani wazazi pia sasa wanaotazama wenye mabinti zao, jamani, mtupe hao mabinti, msiweke mahari zikawa kubwa hivyo.
Watuambie. Kabisa.
Sisi ambao bado hatujaoa si jambo zuri kutuwekea mahari zilizo kubwa.
Sio ambaye amejaoa tu, tunahitaji kuongeza pia.
Unataka kusema?
Naam. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea na hashtag. Wewe pia una nafasi ya kushiriki nasi.
Sawa.
Piga simu uweze kutoa maoni wako na watazamaji wa Africa TV ulimwengu mzima waweze kufaidika na kile ambacho wewe unakiweka hapa.
Kwa haraka haraka tunakwenda kwenye comment ya pili.
Naam.
Tunamalizia huyu alikuwa anasema, anaitwa Binamuru_90. Anasema hakuna cha ajabu hapo, ndoa ni makubaliano kati ya mume na mke, sharti iwe ni Waislamu.
Ndio.
Akasema na walii, kuwe kuna hijabu, kabul na mashahidi. Basi kwa ndoa ni makubaliano kati ya mume na mke.
Na mke.
Basi nyie wengine
Wazazi ni mashahidi.
wazazi wana nafasi yao, lakini sio kwenye kupanga mahari.
Wazazi ni mashahidi?
Hapana, wazazi ndio wanatoa ruksa, wanatoa ruksa Ila sasa hakuna.
Sio mashahidi. Ndio watu wa ruksa. Bila mzazi ndoa.
Ila sasa kwenye mahari tumwachie binti.
Lakini
Pale kwenye mahari pale tumwachie binti.
siku hizi nasikia kuna ile tunaita ile, kuna kile cha wazazi kile.
Kipi? Kipi?
Si ili sherehe iendelee.
Labda pale unapopeleka nini? Unapokuwa unapeleka posa pale kwenye kile bahasha ile, unaweza kudumbukiza kidogo. Kwenye ile bahasha inapofunguliwa isiwe nyeupe.
Aha. Hilo basi ndio tunataka tulitambue.
Kidogo ina kitu.
Katika comment nyingine ya Boni_SK Amecheka sana afu akasema hatari.
Kabisa ni hatari. Kwa haraka haraka, Saidi Shrumi anasema Allah akbar, hakika Mungu ni mkubwa sana. Haya, mwingine ni
Etugu Lieman anasema mashallah, Allah awajalie baraka na maisha yao ya ndoa.
yanasemaje? Kabisa, Allah ajalie baraka.
Amin, amin.
Huyu _Suhaila ya akasema tu mashallah. Haya bwana.
Hivyo ndivyo tunatamatisha stori yetu ya kwanza katika upande wa comment. Wewe mtazamaji ambaye uko hapo nyumbani pia unaweza ukadondosha comment yako kwa kutupigia simu, ukatueleza hapa ili jambo likoje. Wewe ni mwanadada ambaye umekwisha kuolewa ama bado hujaolewa? Piga simu, ni wakati wako, utueleze kwa nini mahari ni kubwa na kwa nini wewe unataka kutaja mahari kubwa au unataka kutaja mahari ndogo.
Na ambaye yupo tayari kuolewa kwa mahari kama hiyo atupigie simu atuambie.
Kipi kinatukwamisha? Ambaye yuko tayari kuolewa kwa mahari kama hiyo atuambie.
Inaweza ikawa fursa yake, atuambie.
Vijana wengi watanashati kama kina Ali Mfaume. Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, ni story ya kwanza hiyo, tunahitimisha hivyo tukizungumza jambo jema sana ambalo limepata kutokea la ndoa kuweza kukamilika kwa mahari ya shilingi 2000 peke yake. Mashallah. Allah ajalie ndoa yao ikawe yenye raha. Na Idrisa, kitu kimoja nilisikia, mahari ndogo inaongeza mahaba katika ndoa.
Kabisa kabisa.
Inaongeza mahaba katika ndoa.
Kwa sababu naomba nitoe mfano.
Kwa hiyo wanaotutazama wasiweke mahari kubwa.
Inawezekana ukaoa kwa mahari kubwa, alafu binti ambayo ukamuoa asikupe mahitaji ambayo wewe uliyategemea kuyapata kutoka kwake, kwa maana ya kujiweka nyumbani, kujituma kwake, naam.
Sawa. Hapo unaongea kwa experience.
Kuna mambo ya jikoni, alafu ukawa huna subra, ikakufikia hali wewe ukaona sasa mimi nimetoa pesa nyingi, alafu mtu mwenyewe hanifiki, yaani siridhiki na kile ambacho mimi nimekitoa nikategemea nitakipata kwake.
Sawa sawa. Nyingi labda hafati misingi yangu mimi kama mume nikimwelekeza hafanyi, alafu umetoa mahari kubwa, unaweza ukaanza kumsimanga baadaye, nimetoa pesa nyingi ya nini hayo?
Ya. Ya. Sa, na hatimaye unaweza ukafikia uamuzi hata kutoa talaka.
Jambo ambalo si jambo jema kabisa.
Na ya kabisa. Kwa hiyo mahari kubwa sio suluhisho.
Naamini wazazi wanaotazama hivi sasa kuanzia leo hii baada ya kipindi hiki cha hashtag kutoka katika kituo bora cha televisheni cha Africa TV, mahari zote zitapungua sasa hivi. Yaani mahari zitaanzia kuanzia 10,000 na kushuka chini. Naamini wazazi wamenielewa sana na mabinti pia watafanya hivyo.
Africa TV, mwongozo wa maisha ndio ambao unatuongoza sisi.
Mwongozo wa maisha. Tumeshawapa mwongozo.
Hivyo ndivyo mwongozo umetutamatishia katika story ya kwanza.
Story ya kwanza. Sawa, kwa haraka haraka story ya pili inatoka Kenya.
Kenya kunani?
Kenya. Sasa Kenya, unajua mfumo wa elimu wa Kenya uko tofauti kidogo na wa Tanzania, japo si tofauti sana. Kenya wana darasa mpaka sura 12 huko, ambako huko sisi ni kwetu kama form 5 hiyo. Umeona?
Alafu wakimaliza darasa la 12 wanaenda wapi?
Sasa wana
University au ma?
direct to university.
Mashallah.
Wana hiyo direct to university.
Aha, sasa kuna nini Kenya?
Sasa kuna mtu kapiga miaka yake 12 ile, au tuje kibongobongo, huyo mtu kapiga kuanzia form 1 mpaka form 6.
Ndio. Ndio.
Katoka form 6 kaenda chuo, kachukua degree yake ya kwanza.
Ndio.
Ukipiga chuo miaka mitatu anachukua degree ya kwanza. Akapiga mwaka mmoja akachukua masters.
Ndio.
Akapiga huyo masters sasa huyo kidogo anapata heshima heshima. Tunaweza akiwa na masters mbili anaitwa doctor, anakuwa daktari.
Ndio.
Akipiga akachukua PhD anakuwa professor. Ambapo pengine Tanzania wapo maprofesa wengi lakini si wengi sana. Sasa maprofesa wote ambao ukija katika Tanzania wana nafasi kubwa sana katika uongozi ama wana nafasi kubwa sana katika taasisi zao na sehemu za kazi wanazofanya.
Ndio.
Kenya kuna maprofesa wa ualimu. Yaani mtu kapiga kasoma mpaka akawa profesa. Yaani ukikuwa profesa wewe ndio umemaliza, yani umesoma mavitu, yani
Kichwa kichwa.
una vitu. Sasa hao maprofesa wamekaa mtaani hawana
Ni profesa una vitu kichwani na huna.
oho, hawana kazi.
Hapa ndipo watazamaji watakatuelewa.
Ikabidi wajiongeze.
Kujiongeza kwao ni kupi?
Wamejiongezaje? Nini wamefanya? Wameenda kufundisha chekechea. Wameenda kuchukua watoto wadogo wale wanaokwenda A, E, I, O, profesa.
Profesa.
Nakaa chini na wale watoto wa A, E, I, O, U wanawapigisha somo. Maprofesa wamekaa wanawasomesha watoto.
Cha ajabu nini?
Brother, cha ajabu ni kwamba unajua sasa hivi mfano dunia hii sasa hivi ambayo tuliopo watu wanaamini sana katika elimu na ni muhimu. Of course elimu ni kitu ambacho ni muhimu sana watu waweze kukipata. Lakini pia ndo hapa unakuja kukamilika ule msemo kwamba kusoma pia sio kutoboa. Na sio tu kusoboa, sio tu kusoma ni kutoboa. Ajira siku hizi ni ngumu. Sasa assume kama ni profesa kakosa ajira Kaenda kufundisha watoto wa chekechea. Wewe mwenye degree unalalamika, unatembea na mtaani na vyeti unasema hamna ajira. Una degree tu. Profesa. Kwa hiyo tunatakiwa tujiongeze zaidi. Yaani hii najua inatupa funzo kwamba tunatakiwa tujiongeze zaidi. Wakati wewe unalalamika, kuna mwingine ana nafasi kubwa zaidi ya wewe na analalamika zaidi pia. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujifunza na kuangalia zaidi. Ngoja tumwambie mtazamaji hasa story hii inahusiana na nini. Lakini kwa haraka haraka ni kama ambavyo nimekujuza, hao ni walimu watatu ambao walihitimu shahada ya uzamivu ama PhD nchini Kenya. Wamelazimika kufundisha shule za awali ama chekechea zikifahamika hivyo kutokana na kukosa nafasi kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu nchini humo. Ingekuwa nchi kama Tanzania, huyu profesa ni lecturer kabisa, anafundisha chuo kikuu.
Mimi naomba kuuliza kabla hujaendelea. Hivi profesa, kwa mfano ndo wewe ndo profesa sasa, umehitimu masomo yako kabisa, umerudi, serikali inafahamu kwamba wewe ni profesa, inakubalije unakaa mtaani?
Kazi hakuna.
Kazi hakuna.
Nadhani hapa maprofesa siku hizi brother, zamani tulikuwa tunaambiwa siku hizi kwa form 4 pati, yani usipokuwa form 4 pati kazi sehemu yoyote ile, hata ya kufagia.
Maprofesa siku hizi wako wengi sana.
Lakini siku hizi sio form 4, yani usipokuwa chuo huna ka degree upati kazi popote. Yani elimu inaenda inashuka thamani. Kwa nini? Kwa sababu wasomi wamekuwa wengi sana. Wasomi wamezidi kuwa wengi. Kwa hiyo sasa hivi kama vijana tunataka tujiongeze.
Tuendelee.
Tujiongeze. Nadhani tupite na comment tuone watu wanasemaje kwenye mitandao ya kijamii.
Katika mitandao ya kijamii bwana, hakukosi maneno na hakukosi la kuzungumzwa huko. Huyu Feri Kunani anasema, kwani PhD kitu gani kama huna connection
Anasemaje? Sawa. Kama una connection kwa ajira.
kwa ajira?
Kwa hiyo siku hizi connection inakuja kwanza.
Yaani kama umesoma lazima uwe na connection uweze kupata kazi.
Kwa hiyo siku hizi kusoma tu peke yake haitoshi.
Haitoshi. Mimi naomba nijibu hichi. Unajua kusoma peke yake sio tatizo. Unaweza kuwa profesa lakini umefanya nini wakati unasoma unaanza kuchukua elimu ya chini mpaka unafika kwa profesa? Ulikuwa unafanya nini katika jamii?
Muongea point sana. Point kubwa sana.
Sema vijana siku hizi hatupendi kujitolea.
Kuna watu wanapata nafasi, wanapata fursa wakiwa bado wanasoma na mpaka wanamaliza elimu zao wanapata nafasi.
Ndiyo.
Na tuchukue somo hapa.
Kabisa.
Umeongea point kubwa sana na tukitoka unywe Pepsi utalipa. Comment ya pili inatoka kwake kwa Mevashaken, yeye anasema kweli tusikate tamaa katika maisha. Wengine tuna degree na hatujapata kuajiriwa tangu 2017. Kumbe kuna watu wana PhD na hawana kazi kubwa toka 2017.
2017 mpaka leo ni miaka mingapi?
Nadhani miaka kama takriban miaka 4.
Miaka 4. Kwa
Hakutakiwa kukaa kulalamika.
manake umekaa tu nyumbani unasubiria ajira ikufuate mlangoni.
Haiwezi ikaja mlango. Tunataka tujiongeze ujue. Na nadhani hii pia juzi nilikuwa nasikia kuna mdahalo wa kubadilisha mfumo wetu wa elimu. Unajua sawa, tunaweza tukawa tunawalaumu wanafunzi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia serikali inatutazama, tuangalie mfumo wetu wa elimu. Kuna namna ambavyo mfumo wetu wa elimu unatengeneza watu kwa ajili ya kuja kuajiriwa. Inakuja inawatengeneza tunaita job seeker, watu ambao wanakwenda kuomba kazi na sio job creator, watu ambao watatengeneza kazi.
Kwa maana lazima watu tukisoma tutengeneze sisi kazi.
Mfumo wa elimu lazima ututengeneze hivyo. Yaani uwe ni tunaita competent based curriculum, kwa maana kwamba huo ni mfumo ambao tunawafundisha wanafunzi kuweza kufanya vitu.
Ndio.
Yaani sio kusoma mwisho siku nitegemee nije niombe ajira, lakini hata nikimaliza elimu yangu nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Itasaidia pia, lakini hiyo isiyo sababu. Wakati tunasubiri mabadiliko ya mfumo, pia sisi ambao ndo tuwahanga sasa, vijana, wanafunzi ambao wako mavyuoni, tuweze kujiongeza pia, tusisubiri ajira serikalini.
Ndio. Nimechukua kitu kikubwa sana kutoka kwako leo mahali.
Sawa.
Asante sana.
Nitakunywa Pepsi utalipa.
Anza ya kwako kwanza.
Okay, sawa.
Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea na story hii. Wewe ambaye uko hapo nyumbani, umeshamaliza masomo yako, una miaka 3 na miaka 4 uko nyumbani, huna cha kufanya, umekaa tu nyumbani unasubiria ugali wa mama, ugali wa baba. Nini unafanya? Hebu piga simu, shiriki nasi, alafu tueleze kwa nini uko nyumbani muda mrefu unasubiri ajira ikufuate mwangoni?
Mbona unamsimanga sasa?
Simsimangi, namwambia.
Unamwambia ukweli. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania hatupendi kuambiwa ni ukweli.
Ukweli si unauma? Kabisa.
Sasa nadhani tunatakiwa tupate somo kutoka kwa hao walimu kutoka Kenya.
Na ukweli siku yote unauma.
Yaani sio kitu cha kufurahia.
Sema sisi tuna tabia moja. Ukweli ni kwamba vijana tufanye kazi. Tusione aibu tuko na PhD zetu kwenda kuuza mchicha, kwenda kuuza nyanya. Hicho ndicho ambacho kitatusaidia sisi kujikwamua kimaisha.
Kuna watu ana PhD lakini amezidiwa maisha na mtu ambaye anaendesha bodaboda, na mwisho wa siku labda pengine anamcheka, lakini yeye hachagui kazi, anafanya kazi yote na pengine ana maisha, ana familia, anaendesha familia yake.
Ndio. Ndio. Mwendesha bodaboda ana kabisa. Naam, ndio.
Lakini mtu kwa sababu ana elimu, mimi siwezi nikafanya kazi ya ajabu ajabu na PhD.
Cha kushangaza. Kuna watu wenye PhD wana miaka hadi 10 nyumbani hawajaoa.
Ana PhD.
Mabodaboda wameoa.
Mtazamaji, tupite na comment. Idrisa ananipa hasira hapa, naweza nikauzungumza wenye PhD wote wakanitafuta.
Tumalize comment hii alafu tujue tunafanyaje.
Sawa, comment nyingine anasema watoto wanapata madini ya hatari. Watoto wanapata madini kutoka kwa maprofesa.
Watoto wanapata madini. Kwa sababu profesa lazima atamfundisha mtoto kwa taaluma kubwa sana.
Mtu kaisha kuwa profesa. Kwa hiyo maprofesa wanajua vitu vingi. Sasa mtoto mdogo anatakiwa aende taratibu.
Pale ndo atatumia ujuzi sasa.
Mimi nina tatizo hiyo elimu ambayo inatoka kwa profesa kwenda kwa mtoto. Iko mtihani hapa. Rajab.
Faraji Rajab anasema kwani ajabu wenye vyeti feki hamshangai kuajiriwa upya. Mshangae msomi amesoma kufanya kazi alivyoisomea.
Aliyesomea. Msomi. Sawa, sawa. Ni kweli hiyo kazi ameisomea, lakini sasa ndio ngazi ya PhD na kwenda kufundisha chekechea kabisa.
Mimi niseme tu kitu mfalme, ili tushaliongea sana na comment zishaonyeshana.
Tuwaachie watazamaji.
Tuachie watazamaji wao wapige simu na watuambie.
Watazamaji watatuambia. Kabisa.
Mtazamaji, tunahitimisha hapo katika story ya pili ambayo
Tunatia nukta.
tunahitimisha story ya pili. Nukta bado tafadhali.
Sawa. Nilijua nasema tunahitimisha. Nataka tumalize mapema ndugu yangu.
Tunahitimisha katika story ya pili.
Ndo kwanza nimechangamka.
Bado ndo kwanza kumekucha. Ndo kumekucha kwanza. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha story yetu ya pili ambayo ilikuwa inahusu maprofesa watatu huko nchini Kenya ambao wao wameona kwa sababu ya ukosefu wa ajira basi wakafungue tu hata kanasa, inaitwa nasari,
Vidudu.
wafundishe watoto ili waweze kujikidhi kimahitaji ya kimaisha na wasiweze kukaa tu nyumbani, kwa sababu unaweza ukakaa ukawa na elimu yako PhD afu ukaanza kuiba, tabia mbaya.
Maisha yapate kwenda. Ni kitu ambacho si kizuri.
Wewe mtazamaji ambaye unatazama hapo sasa hivi, endelea kukaa hapo hapo, kwani udhamini bora ambao ni wa Asas ndio unatuweka hapa. Basi chukua maziwa yako ya Asas, kunywa kidogo, unakwenda mapumziko, alafu tukirudi tutaendelea.
Na sisi tunapata maziwa hapa.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Hivi sisi tumerejea tena kuhakikisha tunakuhabarisha, kukuelimisha na kukufanya uweze kuyafahamu yale mengi ambayo yametokea na kujiri hasa katika mitandao ya kijamii. Bado tunaendelea na kipindi bora kabisa, kipindi cha hashtag ambacho kinakujuza mengi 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 sana yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii na kugonga vichwa vingi sana vya habari. Tumepata kuona story ya kwanza ya mahari ya shilingi 2000 kijana apata mke, lakini pia tumepata kutazama maprofesa watatu kutoka nchini Kenya wakifundisha elimu ya awali ama chekechea. Lakini hivi sasa tunakwenda Rwanda.
Tutakwenda Rwanda na nimwambie ndugu yangu Idrisa, kule kwetu mikoa kama Shinyanga, Tabora, Tanga mnatumia baskeli?
Tanga. Ala, Tanga ndo kwenyewe.
Tanga kuna baiskeli?
Unazijua sehewa?
Tanga kuna baiskeli?
Unazijua sehewa?
Ndo zinaitwa sehewa.
Ehe, baskeli zinaitwa sehewa.
Sasa ukienda Tabora ukisikia daladala, sio hizi kama daa ambazo unapanda. Kuna sema siku hizi pia siku hizi zinapungua sana.
Sio hapa. Ya,
Kuna zinaitwa daladala baiskeli. Daladala baiskeli, baiskeli fulani hivi kubwa sana. Alafu ile baiskeli kubwa mtu anaendesha, mtu anaweza akakaa akapanda, akampeleka mpaka sehemu, akamlipa shilingi.
Ndivyo ilivyo Tanga.
Na Tanga iko hivyo.
Ya.
Sasa wakati huku kwetu zikiendelea kupotea kwa kasi sana, baiskeli, usafiri wa baiskeli ukiendelea kufifia, sasa hivi usafiri wa bodaboda, magari na vitu vingine ukija kwa kasi. Nchini Rwanda wenyewe sasa wanarudi kwenye baiskeli na ni rasmi kabisa, inatangazwa
Unadhani huu utakuwa uzuri kutukumbusha na sisi kwa baskeli bado zina maana.
baiskeli bado zina maana. Kwa sababu kwetu sisi tunaziacha hivi sasa na pengine watu hawafahamu.
Tunaziacha taratibu.
Unajua ni mazoezi, ni miongoni mwa mazoezi pia kuendesha baiskeli.
Tena mazoezi mazuri sana.
Lakini sasa hivi watu tumekaa tu na drive unakwenda.
Tumeletewa vifo bwana. Vifo. Vifo toyo.
Bwana. Sasa huko nchini Rwanda, Kigali unaambiwa yaanzisha usafiri wa baiskeli kuzuia uchafuzi wa hewa. Magari yanatoa zile carbon dioxide ambazo zinaharibu mazingira. Sasa Kigali wenyewe, mji wa Kigali kutoka Rwanda umeanzisha aina mpya ya usafiri mjini humo kwa kutumia baiskeli kama sehemu ya juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kupunguza hewa ya carbon. Unaambiwa wasafiri wataweza kutumia baiskeli hizo za kupokezana katika mji mkuu wa Kigali kwa bei ya chini ikilinganishwa na usafiri mwingine uliopo mjini humo. Kuna vituo 13 vya baiskeli ambavyo vimeandaliwa mpaka hivi sasa na tayari kumeandaliwa barabara maalum za kuendeshea baiskeli hizo. Hiyo ni story kubwa sana kutokea Kigali nchini Rwanda. Natamani niende nikaishi huko kwa sababu jiji la Dar limenichosha.
Nimeenjoy sana kusikia hii.
Yaani kupanda, kushika magari, kusukumana.
Nimeenjoy sana. Kwa sisi ambao tuko Ilala Bungoni hapa, alafu una Gongo la Mboto, ungekuwa unatumia baskeli kuja na kurudi. Hakuna siku unatoka Kitambi. Hakuna.
Gongo la Mboto mpaka hapa.
Gongo la Mboto hapo barabara yenyewe lami nateleza tu ile.
Tununulie baiskeli Binego. Binego tununulie baiskeli.
Binego tumelipitisha.
Tutali discuss.
Limepita hilo.
Limepita.
Binego atapata baskeli.
Atapata baiskeli. Sasa ndivyo hivyo mtazamaji wa Africa TV kutokea Rwanda, nchini Kigali. Watu sasa hivi usafiri unaoendelea ni wa baiskeli. Je, usafiri wa baiskeli ukiletwa Tanzania, tuko tayari kuweza kupokea? Tupigie simu mtazamaji wa Africa TV tuambie.
Na hapo ndipo penye utamu hapo.
Tukiletewa Tanzania tuko tayari kupokea. Wakati tunasoma comment, sisi tunasubiri jibu lako mtazamaji.
Wa kwanza
Tupo tayari kuweza kuendesha baiskeli?
na apige simu atuambie baskeli zina
Na ngoja kwanza, kabla tuko tayari kupokea, tunajua kuendesha baiskeli? Kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui.
Tunajua bwana. Usituaibishe, tunajua.
Wewe Suleshikani anajua kuendesha baiskeli?
Ajui, Suleshi ajui. Kwa hiyo nimekubali hajui.
Sasa umeona. Tupite na comment za watazamaji hapa.
Labri 5 anasema hii baskeli hata bure siitaki. Rangi hizi ni za nuksi, unaweza kugongwa na gari.
Sawa, baiskeli ambazo zilikuwa zimeonekana zilikuwa ni baiskeli za rangi ya njano. Kwa hiyo bwana akasema yeye hataki rangi.
Maanake alifananisha na timu fulani.
Hapana, rangi, tuna matatizo ya rangi. Kuna watu wana matatizo ya rangi.
Hivi kweli ukatae kitu kwa sababu ya rangi?
Mbona mimi nakataa kitu chekundu kwa sababu ya rangi?
Wewe na mashaka na wewe.
Sawa, comment nyingine natoka kwake kwa M_JR33, yeye anasema haka ka nchi kanajifanya kana uspecial fulani hivi.
Amazing.
Ila sasa wana njaa balaa. Hizo ni comment za Watanzania. Unajua Watanzania kwenye mitandao ya kijamii watu wanaandika chochote ambacho wenyewe wanakipenda na wanakiona ni kizuri. Kwa hiyo tunaendelea sisi kusoma comment zao.
Ojumrop underscore TZ anasema ndio maana sinunui gari, na napenda sana mazingira.
Anasemaje? Oh, kumbe ukinunua gari unaharibu mazingira. Sawa, nadhani mimi pia nitanunua baiskeli. Mwingine anaitwa Nyumbani Tanzania, yeye anasema Afrika sisi tunachafua mazingira kwa lipi? Viwanda hatuna, magari ndiyo hayo ya kuhesabu. Hakuna sehemu yenye hewa safi duniani kama Afrika, kwa maana robo ya Afrika ni mbuga za wanyama.
Na kukatiza.
Sawa.
Mtazamaji kwenye laini ya simu, assalamu alaikum. Halo mtazamaji.
Aongeze sauti tafadhali tupate kumsikia.
Alaikum salaam, habari?
Habari za hapa ni njema kabisa. Naongea na nani na unapiga simu kutokea wapi? Naongea na nani na unapiga simu kutokea wapi kaka?
Subiri kidogo.
Halo.
Subiri kidogo.
Yani anakwambia wewe usubiri kidogo. Kwa bahati mbaya
Nadhani hapo tuwakumbushe tu watazamaji kwamba wakipiga simu wakumbuke kupunguza sauti za runinga zao ili tuweze kusikilizana vizuri, kwa sababu ukipiga simu alafu ukawa sauti ya TV yako iko juu, utakuwa tunapishana kauli na tusikilizane vyema na mwangu unaingiliana.
Kabisa. Kweli uko sawa sawa.
Kwa hiyo ili tusikilizana, tusikie maoni yake ambayo ni muhimu sana kwetu, apunguze sauti ya runinga alafu atusikilizie kupitia simu. Kama kuna watu anatazama nao, basi asogee pembeni kidogo ili tuweze kusikilizana.
Unaniruhusu niendelee na comment?
Karibu.
Sawa. Tulikuwa tunaongea na nyumbani Tanzania, yeye alisema Afrika sisi tunachafua mazingira kwa lipi? Akasema hatuna magari, akasema hatuna viwanda. Magari yenyewe ndio hayo ya kuhesabu. Hakuna sehemu yenye hewa safi duniani kama Afrika, kwa maana robo ya Afrika ni mbuga za wanyama.
Tuishie hapo. Afrika ni mbuga za wanyama. Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi habari hapa?
Alhamdulillah, habari za hapa ni njema kabisa, tuko vizuri na mfaume hapa. Karibu
Morogoro Tanzania, Morogoro Tanzania.
Morogoro, Tanzania. Nani nazungumza naye?
Suleiman Maoda.
Naam, karibu kaka.
Mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba sisi kwetu Tabora mpaka leo hii alhamdulillah tunamshukuru Allah, usafiri wa bodaboda haupo kabisa, japokuwa upo lakini baskeli zimekamata moja kwa moja.
Baskeli zimekamata.
Kwa hiyo tudumishe utamaduni, na hizi baskeli sisi wenyewe tumezikuta kwa wazee wetu, kwa wazazi wetu, kwa wazee wetu. Tena sio baskeli hizi, sisi tumekuta Phoenix, Larenji, Swala, Avon, baskeli ngumu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo kiongozi.
Shukrani sana. Asante sana kaka kutoka Morogoro. Amesema bwana yeye anajivunia kwamba alhamdulillah, sijui nadhani amesema Mtwara ama wapi, hakujaingia bodaboda bado kabisa, baskeli.
Ni baiskeli safi kabisa.
Tukua tudumishe mila za wazee ambao walikuwa wanatumia baskeli.
Tudumishe na pengine unaweza kawa ni sehemu ya utamaduni wetu.
Nikwambie kitu, baskeli zinasaidia wanaume
Kufanya mazoezi.
mazoezi.
Nimekuelewa. Fanya sana mazoezi. Fanya sana. Tatizo
Ongea na mtazamaji.
mtazamaji kwenye line ya simu.
Hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salama, unaitwa nani na unatupigia simu kutokea wapi?
Napiga simu natokea Mtwara.
Kutokea Mtwara.
Yeah.
Karibu sana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mr. Nyambi, napiga simu niko Mtwara.
Nasikia Mtwara baiskeli nyingi sana huko.
Mtwara kwa sasa baiskeli zimepungua.
Baskeli zimepungua Mtwara.
Baiskeli zimepungua sana kwa kiasi kikubwa, na hii inatokana na ongezeko la pikipiki.
Ongezeko la pikipiki limefanya baskeli kupungua.
Zinatumika sehemu ambako pengine kwa namna moja au nyingine pikipiki ni ngumu kupita, kama shambani nakuta barabara zake labda pikipiki ni ngumu kupita, ndio unaweza kwenda kwa baiskeli, lakini kwa maana ya mjini huwezi kutumia tena baiskeli.
Mjini huwezi kwenda na baskeli kwa sasa.
Na kwa kweli kama una safari yako ya haraka huwezi kutumia baiskeli, na hii ni maendeleo kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma tulikotoka.
Ndio. Mimi nikuulize swali. Ndio, hizi bodaboda zimekuwa ni njia rahisi na ni maendeleo kiukweli.
Naam.
Lakini je, vipi katika kutulemaza katika utembeaji, mazoezi?
Yeah.
Sasa hivi tumekuwa tukifanya kazi asubuhi mpaka jioni, tukichukua pikipiki yetu tukienda kazini, tukirudi usiku hatuna mazoezi. Hizi baskeli zinaweza zikawa njia ya sisi kutusaidia labda kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli kwamba bado tunatokea tuangalie namna nyingine ya kufanya mazoezi, lakini bado baiskeli peke yake haiwezi kutosha kwa maana ya kufanya mazoezi.
Ndio.
Yaani kwa sababu kuna viungo vingine havihusiki kabisa kufanya mazoezi, na tunapofanya mazoezi ukikimbia, lakini kukimbia tu peke yake hakutoshi, unatakiwa kufanya mazoezi mengine zaidi. Kwa hiyo kuendesha baiskeli peke yake haina maana kwamba umekamilika kufanya mazoezi.
Sawa sawa. Shukrani sana brother, na karibu sana Africa TV.
Asante sana.
Mimi nikwambie tu Faume, japo nilikuwa namsikia lakini kwa shida, lakini nimemwelewa.
Asante sana.
Mimi simsikii vizuri na sauti ilikuwa ndogo kidogo.
Anasema baskeli ni kweli zimepotea, Lakini kwa sasa dunia imeshakwenda tofauti, tuko na kimaendeleo na katika jamii nyingine, kiteknolojia nyingine, hatuwezi kurudi nyuma.
Tunaendelea kwa maana kwamba magari na vitu vingine kama hivyo.
Kwa maana hiyo, kama hatuwezi kurudi nyuma, maana yake ni kwamba tutafute muda na tutenge muda wa kufanya mazoezi. Baskeli haitoshi.
Baskeli haitoshi. Sawa.
Mtazamaji kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Halo,
Naam, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani baba?
unaongea na Daniel kutoka Mbinga.
Kutoka wapi?
Mbinga.
Sijakusikia vyema. Tuongezee sauti kidogo ya Mbinga, Songea.
Ndiyo.
Naam, kutoka Songea. Karibu sana.
Asante.
Naam, una lolote la kutushauri ama una maoni yoyote katika hashtag ya siku hii ya leo?
Sawa.
Hello? Hello?
Naona tatizo kidogo la kimtandao hilo na amepata kutoweka.
Yeah.
Unalala kwa siku kwa muda gani? Yaani unatumia muda gani kulala?
Mimi bwana, ili nilale.
Masaa mangapi?
Yaani kulala vipi? Naomba nieleweshe.
Kuna maswali mawili. Ukishapanda tu kitandani, unalala pale pale ama unatumia muda gani mpaka kupata usingizi? Swali la kwanza.
Mimi nikilala lazima nisahau matatizo yangu yote kwa ya siku ya leo.
Kwa hiyo utaanza kuwaza. Kwa hiyo unaweza ukatumia lisaa lizima kabla ya kupata usingizi.
Nifikirie kwanza na zaidi inawezekana. Alafu na desturi moja, huwa napenda sana kuingia YouTube kuangalia kitu ambacho kitanifundisha wakati ule usiku ambapo nimetulia.
Ndio unalala.
Yaani kitu cha kusoma nini kesho nifanye. Ama kuna kitu kimenitatiza leo na kisoma usiku ule ndipo nilale. Kwa hiyo naweza kutumia hadi sana.
Sasa kuna bwana mdogo yeye akiingia tu kitandani, yani sekunde moja tayari. Hata ukimsemesha hayupo.
Lakini mbona unatuletea stories za kulala hapa, tuko kwenye hashtag watu wanatuangalia.
Si ametokea kweli huko?
We, wapi?
Oh, watu kuna shindano, shindano kabisa. Sio kwamba mtu kalala, shindano la kulala.
Hasa shindano. Shindano hata mimi nitalala.
Sasa mshindi ni yule ambaye akifika tu kitandani analala. Yaani yule akifika tu sekunde anauchapa.
Zawadi ilikuwa nini?
Zawadi kubwa, ngoja sasa nikwambie ilivyokuwa.
Maajabu.
Unaambiwa Madrid huko Hispania kuna shindano ambalo hufanyika ambapo washiriki hutakiwa kuonesha uwezo wao wa kupata usingizi kwa lazima ndani ya dakika 20 na kuhakikisha mtu anapata usingizi mzito ili aibuke kuwa mshindi.
Du, du.
Umeona? Sasa washindi huzawadiwa pesa taslim na zawadi nyingine. Kwa nataka kujua zawadi, pesa na zawadi nyingine.
Sijashangaa kwa sababu iko Hispania. Ingekuwa kwetu Bongo, ningeshangaa. Bongo hapa watu wanalala.
Pokea simu.
Wapo watu ambao wanaweza kufanya hivyo.
Tuna simu.
Sawa, zungumza nayo.
Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, karibu. Anajisikiliza.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kujisikiliza.
Karibu sana mama yangu, naomba tafadhali
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali naomba upunguze sauti ya TV yako ili tuweze kusikilizana. Hello? Sawa, tukumbushe tu kwanza watazamaji, ukipiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako kwa sababu unashindwa kukusikia kabisa. Nasikia tu sauti za TV. Kwa hiyo punguza sauti ili tuweze mwangu uweze kupungua, tuweze kusikilizana, tuweze kusikiliza ushauri wako na kile ambacho umetuletea katika hashtag katika siku hii ya leo.
Sasa ndio hivyo, nchini Madrid huko.
Ndio?
Ukilala ndani, ukipata usingizi ndani ya dakika 20 unapata zawadi. Na waandaaji wa shindano hilo wanasema lengo lao ni kukuza uelewa kwa watu kuhusu umuhimu wa kuweza kulala ama umuhimu wa kupata usingizi.
Ndio? Hivi kumbe kulala kuna umuhimu eh?
Akili inatulia, ina relax ubongo ili ukiamka ufanye kazi vizuri.
Africa TV ni mwongozo wa maisha na hili limeletwa ili kutuongoza.
Yaani katika siku ukifanya kazi, kuna siku mimi niliongea kwenye Jua Jua hapa kwamba mtu ambaye anakaa na anashinda na njaa, sawa, anaweza asife haraka akashinda hata na njaa ndani ya siku 7.
Ndio.
Lakini wewe ambaye unakosa usingizi hata siku 7 ufikishi. Kwa hiyo usingizi ni kitu cha muhimu sana.
Kwa maana hiyo
Yaani fanya kazi, tenga muda wa kupumzika.
tuambie sasa wanatusikiliza watazamaji, tunatakiwa tulale muda gani kwa siku?
Ndio Sasa hiyo inategemeana. Muda wa kulala umetofautishwa kulingana na umri.
Yaani masaa mangapi? Ndio.
Kwa vijana kuanzia labda umri miaka 25, miaka 18 tuseme mpaka miaka 30 na ambao wana mambo mengi, masaa 8 mpaka 6 na kutosha sana. Kwa mpaka 6.
Masaa 8 mpaka 6.
Lakini kwa kijana mdogo anatakiwa apate masaa mengi zaidi ya kuweza kupumzika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata muda wa kuweza kupumzika.
Sawa.
Lakini sasa swali, je, ili shindano lingeletwa Tanzania tungetoboa?
Tuende kwa comment za Watanzania.
Sawa. Tuanze na comment ya kwanza kutoka kwake Jaylicious.
Jalicious. Jalicious_belts anasema hilo shindano lianzishwe Bongo, hiyo kampuni itafilisika, kuna watu wanalala kwa sekunde tu.
Kabisa. Wapo, Bongo wapo. Mimi nakumbuka kuna siku nimeenda mahala, sitapataja ni wapi.
Bongo washindi na jambo.
Lakini baada ya kumaliza ile jambo tulikuwa tumelifanya, tukawa tumepumzika kidogo.
Ndio. Ndio.
Tumekaa tu chini hivi. Ndani ya sekunde moja jamaa anakoroma. Nikamwangalia nikasema da, huyu jamaa kweli.
Kampuni ingefilisika hapo.
Kampuni ingefilishika. Mwingine ni Frank_Tarimo, yeye anasema watuletee walala hoi huku Bongo waone tunavyolala hoi. Sawa.
Banzio Official. Banzi Official anasema mimi nitafeli kwa sababu huwa matatizo yangu ndio yalale kwanza, alafu ndio mimi nipate usingizi.
Akina Idrisa hao.
Itanichukua masaa labda mawili. Kama mimi huyu mwenzangu.
Kama mpaka matatizo yalale kwanza. Haya, huyu comment ya mwisho na kwenda kwenye story ya mwisho Idrisa.
Kabisa.
Anaitwa Sarbia_Richard anasema ui, ningelala hadi wangejuta kutoa sindano.
Ndio.
Haya, huyu yeye kasema hivi. Twende kwenye story ya mwisho.
Story ya mwisho ni story gani?
Sasa kuna mtu kafia msibani kwake.
Story ya mwisho inasema
Kafia msibani kwake.
kivipi? Yaani wewe unafaidi msiba?
Msiba ni wa kwako, alafu umekufa kwenye msiba wako.
Mfalme Masihara tutaki.
Ndio nakwambia mtu kafia kwenye msibani kwake.
Unajua kwamba tuna watu wanatazama huko nje.
Ndio naambia sasa hivi. Ilikuwa hivi. Yule bwana kapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali katika madaktari kufanya taratibu za kuhakikisha anakuwa vizuri. Wakapima kwa mbona kama tayari huyu hatuko naye, kavuta. Amefariki tayari huyu mtu.
Ndio.
Basi wakamrejesha nyumbani. Kumrejesha nyumbani, nyumbani wameandaa msiba kabisa. Watu wanalia. Katutoka, kaenda jamani, watu wanalia, mtu kafa.
Watu wanalia, mtu kafa.
Yule bwana akashtuka. Alikuwa kapoteza fahamu, alikuwa hajafa.
Hivi ushawahi kuona mzimu?
Sasa ule hakuwa mzimu.
Nakuuliza swali, ushawahi kuona mzimu?
Hapana.
Akitokea hivi una mbio zake kwenye movie.
Kwenye movie, kwenye video.
Tuendelee.
Basi. Sasa akashtuka. Kushtuka, watu wanalia.
Ndio.
Ikabidi aulize, jamani vipi?
Kunani?
Kunani?
Mbona watu mnalia?
Mbona bwana
Yeye mwenyewe hajajishtukia kama kwenye jeneza.
wanamwambia bwana, kwa nini mko hapo watu wengi afu wanalia? Akamwambia bwana, kwa sababu wewe umekufa. Kwa hiyo tunalia msiba wako. Akapatwa na mshtuko. Akapatwa na mshtuko akafa pale.
Kwa hiyo
Kafa kwenye msiba wake. Yaani msiba umeandaliwa kabla yeye hajafa. Lakini baada ya kujua kwamba msiba umeandaliwa kwa ajili yake, alipokuja kuzinduka akaweza kupoteza maisha. Ni moja ya story ambayo imepata kutrend sana wiki hii katika mitandao mingi sana ya kijamii, wengi wakistaajabishwa na hiki ambacho kilichotokea.
nikiwepo mimi wa kwanza.
Baada ya mtu mmoja kuonekana kwamba amefariki, lakini si kweli, na msiba ukaweza kuandaliwa na familia na wakalia sana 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 sana. Hatua za mwisho akapata kuzinduka.
Hii ilikuwa wapi?
Ngoja nikwambie, huyu ni mwanamke wa Urusi, anatokea Urusi, ambaye yeye alikuwa anaitwa Fajilu, jina la Kirusi hilo linaitwa Fajiru Muktamezayenov.
Ndio. Ndio.
Mambo haya.
Noma sana.
Sasa yeye alifariki kwa pressure akiwa kwenye msiba wake mwenyewe. Ni kwamba akiwa hospitali daktari alisema ameshafariki, hivyo shughuli za mazishi zikaandaliwa, lakini kumbe daktari alikosea, kwani Fajilu alikuwa hai, alikuwa bado hajafariki. Lakini siku ya kuzikwa akiwa kwenye jeneza alipata fahamu na kushangaa kukuta umati nyumbani kwao, ndugu jamaa na marafiki wakilia kwa uchungu. Alipouliza akaambiwa wanalia sababu waliambiwa yeye amefariki. Hapo hapo presha ikapanda kwa mshtuko na akafariki kweli. Kwa hiyo kafariki, kafia msibani kwake.
Mimi na maswali mawili hapa. Mimi na maswali mawili.
La kwanza.
Msiba tumeshaambiwa na familia. Tulishalia, alafu mtu kafufuka, alafu akafa tena. Uchungu na kwa mara mbili. Swali la pili, dokta tumfanyeje?
Cha kwanza ndio nilikuwa nataka kuambia tuna hasira na daktari. Kwa sababu gani? Sisi ndio tumemuua. Yaani huyu kilichomuua ni ule msiba ambao sisi tumeuandaa.
Ndio. Ndio. Ni ile huo mshtuko.
Msiba ambao tumeuandaa ndio umemuua huyu. Lakini aliyemuua huyu zaidi ni daktari.
Hebu ngoje kwanza.
Naona umekata au chaji?
Karibu karibu dada. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Eh?
Nazungumza na nani, unapiga simu kutokea wapi? Oh, dada anatamani kuzungumza na sisi lakini kila akirejea mtandao unakatika.
Tafadhali jaribu tena na kwa mara ya mwisho tumuongelee huyu Fajilu. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Fajilu alikuwa mzima, nadhani alikuwa amepoteza fahamu tu. Lakini baada ya kuja kuzinduka na kugundua kwamba msiba ambao umeandaliwa ulikuwa ni wa kwake, akapata pressure na akafariki kweli. Kwa hiyo kafia msibani kwake.
Tumpe pole sana.
Yeye ushafia.
Tumpe pole. Hii ni historia inabidi.
Kama unakumbuka wiki kadhaa zilizopita, tulipata kuona, ukikumbuka kwanza wiki iliyopita nilikuhadithia story ya bwana ambaye alienda kuzikwa ili aweze kutoka gerezani. Baadaye akafia mule mule. Si unamkumbuka yule bwana? Akagundua kwamba hawezi kutoka, akafariki mule mule.
Ndio.
Wiki kadhaa zilizopita kama unakumbuka, Ibrahim Yulad alitutumia clip ya video ikimuonesha bwana mmoja akifanya majaribio ya kwenda kumzika.
Ya, alafu ile nzuri sana ile.
Wakaenda kumzika, wakachimba kabisa kaburi, wakampeleka ndani mule nini.
Ya.
Hivi ashum sasa katika yale majaribio angekufa kweli yule bwana.
Alafu watu wamemuua.
Kwa hiyo ndicho ambacho kilichofanyika katika tukio hilo.
Ni historia yetu ya mwisho katika siku hii ya leo ya kipindi bora kabisa cha hashtag ambayo tumehitimisha sasa, lakini bado nitoe fursa moja tu, kama kuna simu moja, hata simu moja tu, simu moja tu ya mwisho.
Yeah. Kwa simu. Yeah. Kama ipo tayari unaweza kuzungumza nayo. Bado haijaja.
Bado haijaja, ni bahati hiyo.
Basi kuna fursa adhimu sana imetolewa hapa na Idrisa Mwaita ya simu moja. Wakati tunasubiri simu hiyo, mimi nitakusomea comment tatu kutoka katika story hii na tukiwa tunafungasha virago vyetu na kuhitimisha.
Mimi nadhani muda umetuishia.
Muda tayari umetuishia.
Nimetoa fursa ya simu tu.
Ya simu tu, hata comment hutaki kabisa.
So comment. Hapana.
Mtazamaji, tuambie, mtu kufia kwenye msiba wake mwenyewe, hii imekaaje kitaalamu?
Simu ya mwisho hii imekuja.
Imepatikana, sawa?
Asalamu alaikum.
Jamani, fursa.
Simu ya mwisho vipi?
Simu ya mwisho huwezi jua, huenda pengine ungepata zawadi hapa.
Kuna kazawadi hapa ilikuwa.
Idrisa huwa si mtu wa mchezo mchezo, akipata hasira anaweza kagaa laki laki kwa watu wote. Kwa bahati mbaya hasira zake ziko mbali.
Tuombe hivyo. Naomba niwe bosi. Nikiwa bosi nitafanya hivi. Bado sijakuwa bosi.
Au uwe bosi. Bado hujakuwa bosi. Uwe bosi wapi? Ngoja.
Tumalize kipindi basi.
Uwe bosi wapi?
Tumalize kipindi.
Bosi wapi uwe?
Mimi bado sijakuwa bosi.
Wapi uwe bosi?
Nikishakuwa bosi.
Unataka kufanya mapinduzi. Kwa hiyo unataka kumpindua bosi.
Nikishakuwa bosi. Ni mipango, unajua.
Unataka kumpindua bosi. Huyu bwana anataka kuletea mambo ya kama kule Guinea ambapo mwamiri jeshi kampindua rais wake, sasa anataka kumpindua bosi wake.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, sisi ndivyo hivyo.
Tafadhali.
Nini?
Bosi anaangalia huko.
Hawezi kumpindua bosi wake, alikuwa anajaribu tu kutania.
Kabisa kabisa.
Anaweza akaweka kibarua chake hatiani kijana. Naona ameanza kuomba radhi mapema. Mtazamaji wa Africa TV, ni utani kidogo huo wakati tunafungasha vilivyokuwa vya kwetu baada ya kufanya zile countdown ya stories zote kubwa ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii kwa wiki nzima. Top stories zote tumekuletea kwenye runinga yako. Naamini tumeweza kujifunza vingi sana kutoka kwenye story ya kwanza ya mahari, lakini story ya pili ya walimu kutoka Kenya, Rwanda kuhusu kuendesha baiskeli. Lakini pia tumeweza kuangalia nchini Hispania shindano la kulala, na lengo hasa ni kuonesha umuhimu wa kuweza kupata muda wa kupumzika. Lakini story ya mwisho kabisa kwa kumalizia ni kutokea Urusi ambapo mwanadada fia katika msiba wake mwenyewe. Nadhani huu ni wito kwa watu wa usalama wa afya kuweza kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa umakini, kwa sababu ni kosa kubwa sana hili. Mimi naitwa Ali Mfaume, nadhani tunahitimisha hashtag.
Mimi naitwa Idrisa Mwaita. Niwakumbushe tu kwamba mitandao yetu ya kijamii ndio kila kitu. Africa TV2 katika Facebook, Africa TV2 katika Instagram na Africa TV2 kwenye mtandao wetu wa YouTube channel.
Kubwa zaidi tunapatikana kwenye application. Unaweza ukaingia Google Store ama Play Store ukapata application ya Africa TV2, na popote pale ambapo unapotembea unaweza kutazama vipindi bora kabisa vya Africa TV kupitia application yako. Unachotakiwa ni ku just install tu na uwe na bando ili kuweza kuenjoy vipindi bora kutoka kituo bora cha televisheni cha Africa TV. Hii ni hashtag, mimi naitwa Ali Mfaume.
Idrisa Mwaita.
Alamsiki bado mapema. Bye bye.
Bye bye.